Kwa majina yangu ninaitwa Askofu Dr. Maasa OleGabriel, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia askofu wa jimbo wa makanisa ya International Evangelism Church Arusha. Jana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alizungumza vizuri sana kama kutoa darasa kwa Watanzania kuhusu swala la utumiaji wa nishati ya gesi badala ya hii sasa tunavyotumia ukataji miti, uchomaji mkaa na vitu kama hivyo. Moja ya matatizo ambayo yanakabili dunia yetu sasa ni mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi husababishwa sana na ukataji miti, ukame unaojitokeza. Hotuba ya Mheshimiwa Rais kama itafuatwa, kama itatekelezwa na waumini wetu katika madhehebu yetu mbalimbali, wakatumia nishati mbadala badala ya ukataji miti hovyo, nina uhakika kwamba tutarejesha nyakati zile za zamani ambapo mvua ilinyesha kwa wakati wake, masika ilikuja kwa wakati wake, vuli ilikuja kwa wakati wake. Na ningehamasisha sasa hii isiwe tu kwa Watanzania peke yetu. Hili tunahitaji kulifanya kama la Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu Watanzania wengi na Wakenya wengi na Waganda wengi tuko kama familia moja. Kienda maeneo ya mipakani, mpaka wa upande ule ikiharibiwa mazingira, madhara sio ya upande ule tu na ya upande huu pia. Ningehamasisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi kama waumini na wananchi tufate maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika utunzaji wa mazingira kwa kutumia nishati mbadala ya miti ya kukata mkaa na uharibifu wa mazingira. Asante sana.